DC huyo.
DC ni balozi, la kuna namna ambavyo unajua DC ni mtu ambaye anapenda sana content. Hawezi kumzuia bwana.
DC wanamzuia kwenye futari sasa hivi.
Wewe unamzuiaje DC? Toka chungu cha kwanza mpaka tunamaliza chungu cha mwisho ni futuru tu, anafuturu huku, anafuturu huku, anafuturu huku. Wewe unamzuia DC bwana, wewe nani bwana unamzuia DC?
Wanakuambia DC Mwijaku Ramadhani nzima hii hajafuturu kwake.
DC Ramadhani nzima anafuturu huku, anafuturu huku. Mimi nilizungumza juzi, watu wakaniambia wewe DC kila anapoenda kufuturu anaokota.
Eh?
Akaenda kufuturu anaokota.
Yani hatoki bure.
Kwa hiyo ni sehemu ya biashara, ni sehemu ya biashara zake, anafanya hivi na hivi. Lakini mimi nilijaribu kusema kwamba ndugu yangu, umeona bana, kwa sababu nilimpigia shekhe mmoja nikamuuliza shekhe, kuna ndugu yangu anaitwa, kuna shekhe mmoja, shekhe mkubwa sana, nikamuuliza bwana, hivi nipe baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna baraka zipi ambazo mtu anapata kama akitulia nyumbani kwake na familia yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kifuturu nyumbani kwake.
Akifuturu nyumbani kwake, akaniambia ndugu yangu kuna baraka kubwa. Sasa nikajiuliza, ndugu yangu leo yuko huku, kesho yuko huku, kesho yuko huku, kesho yuko huku. Baadaye nikaambia bana, huyu anaenda anaokota. Anaokota. Kwa mimi nikasema haina shida, lakini jaribu kumshauri kama kuna uwezekano, kuna kila sababu sasa kumi la mwisho linaisha, apumzike nyumbani kwake, afuturu nyumbani na tuite tuje tupate tali nyumbani kwake.
Baba kahaha Ramadhani nzima hii.
Kachoka Ramadhani nzima, leo yuko huku, kesho
Mara kwa Diamond, mara kwa Alikiba, mara kaalikwa kwa nani?
Afikia time kwamba atulie nyumbani kwake, afuturu nyumbani kwake, unaelewa vizuri. Ni ushauri tu sisi tunatoa, na ushauri sio lazima kuupokea. Anaweza akaendelea hapa chungu cha mwisho. Sisi tumetoa ushauri baba,
Hivi kwake wanapiga futari kweli DC?
Baba, mimi sijui, lakini baba una familia, tulia nyumbani kwako. Leo uko huku, kesho uko huku. Kwa hiyo sisi tunashauri, na ushauri kuna kuupokea na usiupokee, ila kama kuna maslahi kwa hicho ambacho unachokifanya, all the best, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kuadvise. Kwa ushauri kuna kuupokea au si upokee, si ndio?
Okay.
Kabisa ndugu yangu.
Kwa kile ambacho kilitokea juzi pale Wasafi, DC kama alikuwa anamsukuma hivi wanamkataa. Bwana kile umekionaje? Kama alikuwa anamkataa hivi mwamba.
Huwezi kumbia mimi siamini kama DC wamemkataa, lakini kuna namna. Kuna namna ambacho kina, yani kuna pengine kuna wote bwana DC ni mtu wa content. Lakini kusema kwamba wamemkataa, nani amjui?
Eh?
Nani amjui? Sio mtu mgeni kwenye macho yao, nani amjui? Kwa hiyo nadhani kuna namna tu ambayo imefanyika ili kutrendisha jambo, like pengine kutengeneza content, lakini sio kwamba DC wanaweza kumkataa. Hapana. Hapana. Hapana kabisa.
Hawezi kumkataa.
Hawezi kumkataa.
Unakuwa amekaa pale muda fulani kama wanamsukuma wanamkataa kina Baba Levo, kwa DC leo kaja kuaibika hapa.
Hapana, hapana bwana.
Ndugu yako huyu.
Bwana ndugu yangu hawezi kuwaibika bwana kwa namna moja au nyingine. Wajua hakuna mtu ambaye hamfahamu Mwijaku. Na ile ni it's like a content tu. Hawezi tu kufika pale eti Mwijaku eti akakataliwa kuingia. Alafu pia ni balozi. Yaani ni balozi. Unaelewa vizuri sasa balozi unamkataje asiingie? Yaani wewe mlinzi unamzuiaje balozi asiingie? Kwa kama kuna sehemu ambayo pengine walinzi waliteleza, ni kama walikuwa wako serious waliteleza. Wewe unamzuiaje bwana DC asiingie? Pale mimi niko kwa Mwijaku, siungani mkono na walinzi. Kwa sababu ukiangalia kabisa unajua pale ile sura ni ya DC. Lakini kwa kuwa walinzi walikuwa wanasimamia protocol kwamba lazima wewe na kadi na nini na nini na nini. So kama walikuwa wako serious, kuna namna waliteleza, lakini huwezi kumzuia DC, mtu ambaye pia ni balozi. Anapoenda pale kuna simu maalum kabisa.
Bwana tumemwona Diamond kafuturisha, Alikiba kafuturisha, lakini kuna baadhi ya wasanii wakubwa mpaka sasa hivi bado hatujajua, hatuyaona kama kina Konde Boy na wengine ambao wapo wakubwa, tunaamini ni wakubwa kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava na wana mashabiki wengi sana ambao wengi wao wapo hao wa hali ya chini pia ambao nao wanastahili kupata chochote katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Unadhani wao wanashindwa wapi hao wengine wakubwa wanaweza?
Okay, kitu kimoja ambacho ndugu zangu niwaambieni, si kila anayefuturisha lazima aposti. Si kila anayefuturisha lazima aseme. Mimi nataka hii clip muikate imfikie dada yangu Wolper. Wolper, dada yangu popote ulipo. Mwenyezi Mungu aendelee kukufungulia. Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu akusimamie kwa hicho ambacho unachokifanya. Watu hawajui tu Wolper anasaidia. Wolper anafuturisha. Wolper anafanya vitu vya maana, lakini haposti. Waposti. So kila anayefutulisha lazima aposti? Hapana. Hivi nyie mnajua kama Wolper anafutulisha?
Jamani, mnajua huko?
Mnajua kama Wolper anafanya jambo la anafutulisha? Mnajua Wolper kama kuna baadhi ya misikiti anasapoti? Mnajua Wolper kama kuna watu anawasapoti? Dada yangu Wolper, endelea kufanya hivyo hivyo na Mwenyezi Mungu akubariki, akufungulia milango ya riziki. Endelea kuwa hivyo hivyo, wewe ni mtu wa kuigwa. Wolper.
Kabisa.
Wengine wanajionyesha fulisha,
Aposti sio kila anayefanya lazima aposti, lakini kuna namna ambavyo akiposti Diamond ile ni image. Kama ni image, kuna watu 100 wanamfuata Diamond, kwa akifanya jambo la kheri. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Diamond akifanya jambo lolote ambalo ni zuri, ameshawishi watu kibao kufanya mambo ya kheri, kwa sababu kuna watu wanamwamini Diamond. Kwa all in all, kuposti Diamond hajafanya jambo la mbaya, na kuna watu ambao ni wasanii, waigizaji, public figures, mastaa kibao wanasaidia watu daily, ila hawajaumbwa ile kuposti, na yaani hawajaumbwa hicho kitu
Sawa. Maoni yamekuwa mengi kwamba kwa nini mpaka sasa hivi mfungo wa Ramadhani unakaribia kuisha bwana. Hatuoni Harmonize na yeye akiweka wazi kwamba bwana, mimi Konde Boy mzee wa Bombo Kla nimeamua bwana na mimi nifutulishe bwana, labda kwetu kule ama hapa hapa town nini na wana, au sio? Unaizungumziaje hii?
Mimi nasema kwa namna moja ama nyingine, mtu kama Harmonize, I don't believe kama kuna watu ambao hawasupport katika huu mwezi. Anawasupport watu kibao, pengine yeye tu hajaamua kuposti na kufanya vitu viende public. So mimi naamini Harmonize lazima kuna watu wengi watakuwa wanakula kupitia yeye, na kama mliona kama mwanzoni wa mwezi mtukufu wa Ramadhani au katikati, Harmonize aliposti msikiti, lakini aliposti kumwomba msamaha Diamond. Kwa hiyo kama aliposti msikiti, pengine kuna watu wengi anawasaidia kabisa.
labda wanafusha kwao Tandahimba.
Mimi siamini kabisa kama Harmonize anaweza kuwa asisupport watu, asifutulishe, hapana. Lakini pia mtu anaweza asifanye iftar, lakini akafanya jambo lingine kubwa ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, au vipi bwana? Kuna vitu vingi vya kufanya. Kuna kuchukua juzuu, ukanunua juzuu, ukapeleka kuna vituo vya watoto yatima, lakini pia ukapiga simu nyumbani kwenu, kuna watu ambao kuna vitu vingi vya kufanya kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ipo misikiti pengine inaendeshwa na watu ambao wewe watu wale huwaamini, pengine ndio wanaendesha misikiti. Kuna watu ambao ni viongozi wa dini wanasaidiwa na watu ambao ni mastaa. Kwa all in all, mimi naamini Harmonize ni mtu safi na atafanya vitu ambavyo ni bora zaidi. Kwa hapa tulipo tuna support watu, mtu yoyote ambaye anajitoa kufutulisha na kusapoti katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kheri kabisa.
Sawa. Labda umegundua nini baada ya ifutari ya mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye ile listi ya watu walioalikwa pale Superdome Masaki?
Ndio.
Hatujaona kwenye cover kwamba Harmonize amealikwa na Diamond Platnumz. Kwa nini labda Diamond hajampa mwaliko Harmonize?
Yaani kwa nini Diamond ampe mwaliko Harmonize wakati ni mtoto wake, kijana wake? Yaani kwa nini? Yaani kwa nini? Harmonize ni swala la kwenda tu. Yaani kwa nini ampe mwaliko? Ni swala la kwenda tu. Mimi ninachoamini, unajua watu wanashindwa kuelewa. Harmonize mimi naamini pale ni sehemu ya nyumbani tu, ile ni family. Na anachokifanya mwana Diamond kwa vipi bana, ni sehemu, ni brother wake, ni family. Harmonize hivyo, yani no matter what, Diamond ana mchango mkubwa pale. So lazima tu eti Harmonize aalikwe na nini na nini. So mimi naamini, umeona bana, pengine Harmonize alikuwa na muktadha mwingine ndio maana hajaenda. Na sio tu Harmonize brother, watu kibao hawajaenda pale. Watu kibao hawajaenda, watu kibao pale hawajaenda. Mastaa kibao hawajaenda. So ni mwaliko wa watu maalum, na pengine kuna watu walialikwa lakini walikuwa na udhuru kabisa. Kabisa.